Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastansuruhu wa natubu ilayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wabaad, kwa majina naitwa Khalfani Idi Rajab, ni imamu Masjidi Nuru Mivinjeni. Ujumbe wa leo, yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkamihi tanzil baada audhu billahi minash shaitani rajim, utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah inna salata tanha anil fahshai wal munkar ila akhir al-aya. Fi hadhihi al-ayat al-karima yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkamihi tanzil, katika hii aya iliyokuwa tukufu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ya kuwa utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimi salah, soma katika yale ambayo tumekufunulia katika kitabu hiki, ai alkitabu maanahu alquran alkarim, kwamba hii Quran, kwamba soma katika yale tuliokufunulia katika hii Quran, wa aqimi sala, halafu baada ya hapo uweze kuisimamisha sala. Kwa nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala humkataza mswaliji kutokana na mambo ya fawahisha na mambo ya munkarat. Wakadhalika yaqulu Mustafa sallallahu alayhi wasallam fi hadith hina suila Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul a'malu afdal, ni yapi matendo yaliyokuwa bora zaidi? Ibn Mas'ud anamuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwa ni matendo gani ambayo nitakayeweza kuyafanya mimi katika hii dunia na yakawa ni bora, yakawa yamenivusha mimi katika dunia yangu na akhira yangu, nikawa niko salama. Qal, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwa Sayyidina Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, as-salatu ala waqtiha, ni sala ambayo itakayeweza kuswaliwa ndani ya muda wake uliokuwa ni muda kamili. Kwa hiyo ujumbe wa leo kwamba kila mmoja insha Allah biidhnillahi alkarima ajitahidi kwamba kuisali sala katika wakati uliokuwa maalum, asiwe ni mwenye kusubiri katika mambo yake kwanza afanye ndio aweze kwenda kuswali. Hapana, ifikie pahala mtu akimbilie kunako ibada ya sala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.